Abubakar Muhammad Kagomba, dereva wa lori. Mimi nilikuwa natokea njia ya kutokea Uyole nikielekea Chunya. Sasa nimefika hapa maeneo ya Ilomba hapa, kuna gari ndogo ambayo ilikuwa inatoka huku maeneo ya mjini ikawa inapandisha. Sasa yule dereva mwenye gari ndogo akawa amehamia kwenye saiti yangu. Alipokuwa kahamia kwenye saiti yangu, nikasema labda ningoja nimkwepe ili tuweze kupishana naye. Nilipomkwepa akarudi tena kwenye site, akawa anarudi kwenye site yake. Wakati anarudi kwenye site yake, ikawa ndio imetokea ajali. Ila saa 8:30 usiku. Mimi madhara sijapata, nimepata mshtuko tu, mgongo kidogo nauma, mgongo na mguu hapa na shingo kidogo.
Tulikuwa katika hiyo gari kama escort ile gari kutoka Dar es Salaam na zetu Chunya. Baada kufika hapa, kuna gari ambayo ilikuwa inakuja mbele yetu, gari ndogo. Ile gari iliyumba. Na nahisi yule bwana alilewa kwa sababu alikuja upande wetu sisi. Akafunga breki. Karibu sisi kumpisha, akaja tena upande mwingine sisi. Na hiyo ikamshinda, akaingia katikati. Akaweza kugonga gari, akaweza mwelekeo, akaja kugonga kwenye hii nguzo. Shida kwa hili sisi, shida yule mlevi. Amelewa pombe, saa 8 usiku analewa pombe, anatembeza gari usiku. Hapa kulikuwa hakuna gari nyingine zaidi ya hizi mbili.
Hii ni store yangu. Hii gari imeingia kwenye store yangu. Kulikuwa na mali, wanaweka bia, kreti, maji, soda. Ni vitu vingi wanaweka. Ni store ambayo inatunza mali zote. Nimelipokea vibaya, roho imeniuma, lakini ninachomshukuru Mungu, madam damu za watu hazijamwagika, ndio nimemshukuru Mungu. Wenye thamani labda mpaka watakapovuta hiyo gari ndio tuangalie. Maana inaonekana vitu vingi vimeibiwa kwa huku nyuma. Vilikuwa vinabebwa usiku.
Leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu, katika barabara hii kubwa inayoelekea Tunduma, gari namba T 720 DHV Scania Tanker tunaloliona hapo likiwa na tela namba T 520 CCY. Dereva wa gari hilo akiwa ni Bwana Abubakari Mohamed kutoka Dar es Salaam. Iligongana wakati inaelekea hivi Dar es Salaam, ikiwa inaelekea hivi Tunduma, iligongana na gari namba T 536 DEM. Hii ni Toyota Carina iliyoko kando kando ya barabara. Ilikuwa ni head on collision, ikawa imesababisha majeruhi wa dereva wa ile Carina, lakini madereva wa tenka walitoka salama. Lakini pia uharibifu mwingine uliotokea ni store iliyogongwa hiyo, ambayo ilikuwa imeweka vifaa vya vinywaji huko, ikiwepo maboksi ya bia, Coca-Cola na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sababisha uharibifu wa vifaa hivyo ndani. Sasa chanzo cha ajali hii, anasema magari yote mawili yalikuwa na spidi kubwa, kwa sababu tenka hilo likiwa na mzigo wote linatokea Dar es Salaam kuingia hivi, lakini ili gari ndogo Carina imetoka huku mjini na kwenda. Kwa hiyo unaweza ukaona pale mbele ile impact ni kwamba ni head on collision, inatokana na mwendo kasi. Lakini eneo hili ukiangalia mwisho wa spidi ni 50. Kwa hiyo naweza nikasema madereva wote walikuwa wanaendesha bila kujua wanafanya kitu gani. Inawezekana alikuwa amekanyaga gari hata huko mbele haoni anaenda kukutana na watu. Kwa hiyo matokeo yake ndio unakuta mazingira kama haya yanatokea. Labda rai yangu, kama tulivyoona ajali ilivyotokea, tujaribu kuangalia. Wananchi wengi tusijenge karibu na barabara. Unaweza ukaona mazingira kama haya. Kungekuwa kuna watu ndani tungekuwa tunazungumzia vifo, si ndio? Tunamshukuru Mungu ni store tu. Na ndio maana kukawekwa road reserve. Hizi road reserve zinatusaidia sana wakati mwingine inapotokea ajali kama hiyo. Nashukuru watu wa hapo wame maintain hiyo sheria, na ndio maana hatuwezi kusema kuna vifo. Lakini tuna madhara sasa, kwa sababu tenka zilizoko nyuma yetu zina petroli, chemba mbili zina petroli, moja ina diesel. Tutafanya zoezi la kuondoa hayo mafuta kwenye hizo tenka. Lakini tunawasihi watu wakae mbali na hii kazi, waiachie tu vyombo vya dola vifanye hizi shughuli zake na wataalamu. Wananchi wengine waendelee na shughuli zao nyingine, wasisogelee, sije ikaleta taabu baadaye. Lakini tutajitahidi, tunahakikisha kwamba tutakuwa na vyombo imara vya kuhakikisha kwamba madhara hayatakuwa makubwa, ili baada ya kuondoa hayo mafuta hilo tenki liweze kunyanyuliwa na kutolewa. Dereva ni ile ninayosema kila siku, hebu tujaribu kuwa na busara, kwa sababu unapoendesha chombo cha moto hakikisha kwamba unaangalia usalama wako kwanza na usalama walichokibeba. Huyo mwenye tenka la mafuta na mzigo wa gharama za mtu, angekuwa ameiangalia ile angeweza akasimama tu, kikaja kikarina kikagonga kikaondoka, si ndio? Lakini kinaonekana naye alikuwa na mwendo kasi wa kutisha. Ndio maana inaonekana ametoka kule, ile impact yote paka anakuja kuanguka huko, paka anapandisha na miguu juu. Kwa hiyo speed itakuwa kubwa. Lakini mwenye Carina naye saa 9 usiku, saa 10, hata kama ni kwenye biashara unakwenda, nenda taratibu, ili ukikutana na feli ya gari huko mbele kwako Basi unaweza ukashika breki ukatoka pembeni na